أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى تابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالرسالة الغراء الحنيفية السمحاء، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في سبيل الله حتى أتاه اليقين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kama ilivyo kawaida na wajibu wa kumshukuru yeye peke yake kwa neema zake nyingi ambazo anaendelea kutuneemesha mpaka wakati huu, zikiwemo neema ya uhai na afya na nguvu na wakati, tukaweza kuhudhuria hapa katika sehemu tukufu, nyumba miongoni mwa nyumba zake katika hii ardhi, kwa lengo kubwa la kukumbushana na kusomeshana na kufunuana nafsi zetu juu ya yale ambayo yamekuja kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kitabu chetu hichi cha Qur'an al-Karim, kitabu ambacho ndio mwongozo wa mafanikio kwa kila ambaye atakuwa anataka mafanikio ya maisha ya dunia na maisha ya akhera. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amali yetu hii aipe malipo makubwa, atupe radhi zake, iwe ni sababu ya sisi kupata pepo ya Firdaus al-A'la. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kikao chetu hichi akimiminie kila aina ya kheri na baraka na tuondoshee kila aina ya ovu na baya. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutufungulia yale ambayo hatujajua na atupe nguvu na taufiq na ikhlas ya kutekeleza yale ambayo ametujalia kuyajua. Baada ya utangulizi huo, jana tuliendelea na tafsiri ya Suratul Buruj kwa kutafsiri aya ya 12, innahu huwa yubdi'u wa yu'id, aya ya 13, innahu huwa yubdi'u wa yu'id. Kwa mukhtasar tukasema kwamba aya hii ni maneno mafupi, innahu huwa yubdi'u wa yu'id, lakini maana yake ni pana kama tulivyoelezea jana. Yubdi'u wa yu'id kwa maana ya kwamba anaanzisha na kurejesha, lakini tulisema kwamba yubdi'u wa yu'id ni maneno mawili, vitendo viwili vinavyotaka maf'ul bihi, mtendwa. Yubdi'u madha na yu'idu madha, kitu gani ambacho anakianzisha na kitu gani anarejesha. Tukasema kwamba baadhi ya fasiri wamependekeza neno batsh, yu'idu al-batsha, yubdi'u al-batsha fil dunya wa yu'iduhu fil akhirah, kwamba yeye ndiye ambaye anaanzisha kuadhibu hawa majabari hapa duniani na atarejesha adhabu yao kuadhibu tena huko akhira. Na wapo waliosema kwamba yubdi'ul khalqa wa yu'idu, anayeanzisha kuumba kitu kisha anakirejesha kitu hicho. Mwanadamu anaumbwa, anakuja ulimwenguni, atakufa kisha atafufuliwa. Viumbe vyote vya ulimwengu huu kuna al-ibda wal-i'ada. Kinakuja kitu kinaanzishwa kisha kinamalizika, kinakuja tena chingine. Unapanda mbegu, unakuwa mti, unavuna matunda, ukishakula unarejesha tena mbegu, unakuja mti mwingine. Kwa hiyo wao kadiria yubdiul khalqa wa yu'idu khalq. Wengine wakasema yubdiu ijad al-ajyal wa ahlafih, kwamba anaanzisha hivi vizazi kuanzia Adam mpaka kizazi cha mwisho kitakaposimama kiyama. Kinakuja kizazi kitaondoka, kitakuja chingine kinaondoka, kinakuja chingine kinaondoka, hivyo hivyo mpaka kitasimama kiyama.
Lakini wengine wanasema kwamba hapo takdir ni maftuh, kila mmoja atakadiria anachotaka. Yubdiu al-amra wa yu'id, anaanzisha jambo na analirejesha, kama tulivyotoa baadhi ya mifano katika darsa ya jana. Naweza mtu alikuwa katika hali ya umaskini akapata utajiri, kisha akarejeshwa tena katika umaskini, yote ikawa ni mitihani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Au alikuwa mjinga akajua, lakini elimu yake haikumfaa, akarudi tena katika ujinga. Yubdiu wa yuid. Kwa hiyo duara limeachwa pana kwa chochote kile ambacho mtu atakikadiria kwa akili yake. Tukasema kwamba kwa kuwa haikutajwa maf'ul hapa, basi kuna nadharia tatu ambazo wafasiri wamezipenyeza hapa katika aya hii, innahu huwa yubdiu wa yuid. Nadharia ya kwanza alfana, kumalizika kwa kitu, kwamba jambo lolote katika ulimwengu huu litamalizika. Maisha yetu yatamalizika, ujana utamalizika, utoto unamalizika, uzee utamalizika kwa kufa, na vyote kuna kitu alfana, kuna kumalizika. Kwa hiyo kudumu mtu katika hali moja ni jambo ambalo mustahil, haliwezekani. Nadharia ya pili kama walivyosema wafasiri, al-ibda wal-i'ada, kuna mwanzo na kuna mwisho. Jambo lina mwanzo na lina mwisho, utaanza kisha utafika wakati litamalizika. Kwa hiyo hii nadharia ya pili ambayo yubdiu, innahu huwa yubdiu wa yuid, ambayo wafasiri wameitaja kutokana na aya hii. Nadharia ya tatu hiya alba'th, kufufuliwa, kwamba tukishakufa, tukiishi hapa ulimwenguni tukamalizika kwa kufa, mambo hayamaliziki hapo, bali utakuja wakati tutafufuliwa. Al-i'ada kwa maana ya ba'th, kifufuliwa sio kwamba unafufuliwa tu ndo basi, maana yake utahesabiwa, utapewa na malipo ambayo yanastahiki kupewa huyo mja kwa mujibu wa amali zake alizozifanya. Sasa hii aya imekuja baada ya ile aya inna batsha rabbika la shadid. Tukasema kwamba wengine wameifungamanisha aya hizi mbili, inna batsha rabbika la shadid na innahu huwa yubdiu wa yuid, kama vile hii aya ya pili innahu huwa yubdiu wa yuid ni ta'lil, kutolea sababu kwa nini inna batsha rabbika la shadid, kwa sababu innahu yubdiu wa yuid, innahu huwa yubdiu wa yuid. Kwa maana ikiwa yeye anaweza kuanzisha jambo na kulirejesha, hashindwi mwenye nguvu hizo kukuletea jambo ambalo litakushinda wewe kwa batsh. Kwa hiyo kama ni ta'lil ya aya inna batsha rabbika la shadid. Hiyo ni kwa mukhtasar tafsiri ya aya ya jana innahu huwa yubdiu wa yuid, na tulitaja mifano tofauti tofauti ambayo mingine tunaishi nayo katika jamii yetu. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuitaja hii aya na kutubainishia uhakika huu kwamba maisha yanavyokwenda yupo anayeendesha ambaye ni Rabbu huyu, lakini tunavyotakiwa kuishi katika haya maisha tuwe na vitu viwili, tunaishi baina ya vitu viwili, baina arraja wal khawf, baina ya kumtegemea yeye Allah subhanahu wa ta'ala na baina ya kumuogopa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Yote haya tutakayoyatekeleza katika lile jambo kubwa ambalo katuleta kwa ajili yake, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kutekeleza kwetu ibada hizi kuna mambo mawili ambayo baina hayo mawili ndio maisha yetu yanatakiwa yaende, baina ya raja, matarajio makubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na baina khauf, kumuogopa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana inna batsha rabbika la shadid innahu huwa yubdi'u wa yu'id, haya mambo mawili yako wazi. Batsha rabbika la shadid, ndani yake kuna khauf wa raja. Khauf kwa wale ambao wao watakuwa wanajifanya ni majabari, tarhib tulisema, na raja kwa wale waumini ambao wao imani zao zimetulia kabisa, kwa hiyo wao wanategemea kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo hivyo innahu huwa yubdi'u wa yu'id, nayo pia kuna alkhawf waraja ndani yake. Tunategemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba atakayotupa atatuendelezea kwa kheri ambazo katupangia yeye, na kama atatuzuilia basi itakuwa ni kheri kutoka kwake yeye, arraja. Lakini hivyo hivyo ni khauf kwa yule ambaye atajifanya labda kafikia katika ujabari, innahu huwa yubdi'u wa yu'id, aogope kubadilishiwa mambo yakawa juu chini, chini juu, au mbele nyuma, nyuma mbele, kwa sababu mambo haya yako baina nguvu, katika nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo maisha yetu sisi wanadamu waumini na wasiokuwa waumini, natakiwa tuishi katika baina ya vitu viwili, al-khawf war-raja, kuogopa makali yake na kutegemea rehma zake, kutarajia rehma zake. Na tulisema kwamba Allah kajisifu na sifa ya batsh, lakini asili yake hasifiki na sifa hizo, bali anasifika na sifa ya rehma, ambazo rehma hizo ni wasia, zimeenea vitu vyote. Kwa hiyo mwanadamu muumini anatakiwa aishi katika raja muda mwingi, wakati anatekeleza ibada zake, basi ana matarajio ya kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna ambayo Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe amempangia kwa ujuzi wake na kwa hikma zake na kwa rehma zake, sio kwa namna ambayo anaitarajia mwenyewe mwanadamu, kwamba labda mwanadamu alitarajia akiomba dua fulani majibu yatakuja namna fulani, lakini akaja kinyume na matarajio yake, akasema mimi matarajio yangu hayakukamilika. La, hayo uliyoyapata ni kheri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndiye anayejua zaidi. Kwa hiyo baina khaufu wa raja, kwa sababu tunatakiwa tuishi baina khaufu wa raja, basi Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuzitaja hizi aya mbili, inna batsha rabbika lashadid innahu huwa yubdi'u wa yu'id, akazifuatishia na sifa zake tano. Sifa hizo tano, mbili ziko pamoja fi raja na mbili ziko pamoja fil khawf, na moja iko peke yake ambayo inaunganisha yote mawili baina khawfin wa raja. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya inayofuata, wa huwa al-ghafuru al-wadud dhul arshi al-majid fa'alun lima yurid. Hizi ni sifa tano ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezifuatishia baada ya kututajia inna batsha rabbika lashadid innahu huwa yubdi'u wa yu'id. Huu ni mfumo mzima wa maisha. Kwa hiyo mwanadamu aishi baina ya khaufu wa raja. Baada ya hapo, kwenye raja kuna sifa mbili Allah amezitaja, na kwenye khauf kuna sifa mbili amezitaja, na kuna sifa pekee akaiweka kuziunganisha al-khawf war-raja, kuyafanya maisha ya mwanadamu yawe katika mfumo kamili, ambao mfumo huo lau kama mwanadamu atashikamana nao basi atapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika huwa al-fawzul kabir. Kwa hiyo wa huwa al-ghafuru al-wadud, sifa mbili, al-ghafur wal-wadud. Dhul arshi sifa ya tatu, al-majid ya nne, fa'alun lima yurid ya tano. Al-ghafur al-wadud fi ar-raja, dhul arshi al-majid fi al-khawf, fa'alun lima yurid, kuziunganisha zote mbili al-khawf wa raja. Kwa hiyo aya hii ya 14, wa huwa al-ghafuru al-wadud. Tusimame katika aya hii ya 14 ambayo imekusanya hizi sifa mbili za ar-raja, wa huwa al-ghafuru al-wadud. Tafsiri ya neno kwa neno ya aya hii, wa huwa al-ghafuru al-wadud, na yeye pekee ndiye msamehevu mkubwa, al-wadud, mwenye kupenda, mwenye mapenzi, anayependwa. Neno al-ghafur linatokana na neno ghafara au al-ghufran. Al-ghufran au al-ghafru kilugha huwa sitr, kustiri jambo, kulifunika jambo, ikawa lile jambo halionekani. Kilugha, asili ya kilugha neno al-ghufran, neno ghafrun, as-sitr, kustiri jambo, kufunika ikawa halionekani kilugha. Lakini ukiangalia katika Qur'an hizi sifa ziko aina tatu. Kuna ghafir, yani majina matatu ambayo yote yanatokana na neno hilo hilo ghufran au ghafr. Ghafirun wa ghafurun na ghaffar. Ni sifa tatu hizi zote majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ghafirun, ghafurun na ghaffar. Yote matatu haya yana maana moja, lakini kwa namna tofauti, kwa wakati tofauti tofauti. Al-ghafr ni kusamehe au kufunika, kama tulivyosema. Kufunika maana yake kama mja akafanya dhambi akisha akatubu, basi Allah subhanahu wa ta'ala kama vile dhambi ile kaifunika, haioni tena, haionekani tena, haisabiki tena. Al-ghafr, ghufran. Lakini kuna tofauti baina ghafir na ghafur na ghaffar. Ghafirun Ni ismu fa'il, jina la mtendaji mwenye kusamehe. Ghafirun ismu fa'il kwa maana mwenye kusamehe, kama vile akilun, akil ni mlaji, katibun anayeandika, mwandishi. Ismu fa'il ghafir ni mtu mwenye sifa ya kusamehe, msamehevu. Lakini ghafur, man yaghfiru dhunub wa in adhumat, yule ambaye anasamehe dhambi hata kama dhambi hizo ziwe na ukubwa wa aina gani, hata hilo jambo lilokosa lilofanyika ilo kosa kubwa la aina gani. Kwa hiyo ghafur inatumika kwa kaifia au nauia ya dhambi, aina ya dhambi. Ama ghafar inatumika lilkathra, kwa maana kwamba anasamehe mara kwa mara, mara nyingi, kwa maana kwamba anasamehe madhambi mengi mengi, kaiba, kazini, kafanya nini, kafanya nini, kafanya nini, mengi, aina tofauti tofauti. Ghaffar. Ghafur, dhambi yaweza ikawa ni dhambi moja au mbili, lakini ni dhambi kubwa. Kula riba mfano ni dhambi kubwa miongoni mwa madhambi makubwa, sab'a al-mubiqat zile, uchawi na mingine, ni ghafur, anasamehe dhambi hizi kubwa kubwa. Ghafir ni sifa amma, ni mwenye kusamehe. Kwa maana hiyo neno ghafur na neno ghafar zinabainisha nauia na kimia, aina na idadi ya makosa. Ghafar mara kwa mara, ghafur madhambi makubwa, ghafir mwenye sifa ya kusamehe. Kwa hiyo hapa Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa huwa al-ghafuru alwadud. Ghafur kwa maana na yeye ni msamehevu wa dhambi zote kubwa. Jambo kubwa mtu ambaye anahisi kalifanya yeye katika maisha, basi asikate tamaa, kwa sababu Allah akajisifu kwamba yeye ni Ghafur. Dhambi kubwa ambayo mtu ataifanya, basi Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni msamehevu wa dhambi kubwa. Ghafur anasamehe, yaghfiru dhunub wa in adhumat, hata kama dhambi hiyo zitakuwa ni dhambi kubwa za aina gani. Lakini Ghaffar ni mwingi wa kusamehe mara kwa mara, leo, kesho, kesho kutwa, mara hii, asubuhi, mchana, usiku. Ghaffar. Na aya zimekuja tofauti tofauti. Ghafur imekuja mara nyingi katika Qur'an, anasema imekuja mara 91 neno Ghafur. Ghaffar kidogo, na Ghafir mara moja tu, kuonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anapotaja sifa zake, kuna kitu raja, matarajio mja anatakiwa awe nayo katika moyo wake, katika imani yake, kwamba lolote atakalolifanya lifikie ukubwa wa aina gani, dhambi kubwa, yeye ni Ghafur, wa huwa al-Ghafur. Kwa hiyo neno Ghafur hapo, hiyo ni sifa ambayo imetokana na neno ghufran au al-ghafar, ghafrun wal-ghufran wal-istighfar, yote hayo ni jambo moja, nalo ni kusamehe dhambi. Lakini Ghafur kusamehe dhambi za aina kubwa, Ghaffar kusamehe dhambi za idadi nyingi, Ghafir ni sifa ya ukamilifu kwamba yeye ni msamehevu, sawaan sasa hivi, baadaye au kesho kutwa, wakati wote yeye ni msamehevu, ni sifa thabita. Na neno Ghafur hili limekuja katika sifa ya mubalagha. Mubalagha maana yake kitu kuzidi kiwango. Mubalagha ni kitu kuzidi kiwango. Kwa hiyo ukisema Ghafur, maana yake usamehevu wake wa dhambi kubwa hauna kiwango wala hauna mumathil, mtu ambaye labda atakuwa na sifa kama hiyo, ikiwa kwa wanadamu au kwa majini au kwa wengine. Ghafur sio Ghafur tu, alwadud. Neno wadud limetokana na neno almawadda au alwud.
Alwidad, yote hayo neno hilo hilo alwadud. Neno alwadud nalo pia katika lugha ya Kiarabu maana yake ni mahaba, mapenzi, alhub. Alwud ni alhub, mapenzi maana yake. Lakini wadud hili linatafsirika tafsiri tofauti tofauti. Hilo neno wadud inaweza ikawa ni ism fa'il, mtendaji, inaweza ikawa ni ism maf'ul, anayetendewa. Kwa maana alwadud inaweza ikawa ni muhib, anayewapenda, ism fa'il. Au alwadud inaweza ikawa ni mahbub, anayependwa, ism maf'ul. Au alwadud kwa maana ya mpende, sijui nitafsiri kwa Kiswahili, yuwaddidu ibadahu, anawafanya waja wake wapendwe. Ni mtu ambaye anamfanya mtu apendwe, anawapendekezesha labda watu, mpendeni fulani, mpendeni huyu, mpendeni huyu, mimi nampenda na nyinyi mpendeni. Alwadud. Kwa hiyo alwadud hiyo ni sifa hiyo moja, huenda ikawa ni ism fa'il, muhib, yeye anapenda, naweza ikawa ni ism maf'ul kwa maana mahbub, na inaweza ikawa ni mushtaraka, yeye akawa ni mufta'il, anafanya mtu apendwe, yuwaddidu ibadahu. Na yote haya yanalingana au yanaendana na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye mwenyewe ni muhib, na yeye mwenyewe ni mahbub, na yeye mwenyewe ndio anawafanya waja wapendwe. Kwa hiyo sifa hizi Al-Ghafur, Al-Wadud ni sifa mbili zinazofungamana na arraja, matarajio ambayo mwanadamu anatakiwa awe nayo. Sasa kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja sifa hizi baada ya kutaja inna batsha rabbika la shadid innahu huwa yubdi'u wa yu'id? Tukirudi nyuma tukiziangalia mtiririko wa zile aya zilivyokuja na kile kisa na mwanzo ulivyokuja, kisha zile aya mbili innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minati, na aya inayofuata innal ladhina amanu wa amilu as-salihat. Aya ya kwanza ile innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minati thumma lam yatubu, tulisema ndani yake hapa kuna tahdid, onyo, kama hawajatubu basi lahum adhabu jahannam wa lahum adhabu alhariq. Lakini pia tukasema wakati huo huo thumma inatoa matarajio ya kufungua mlango wa tauba, kwamba ukitubu basi huku lahum adhabu jahannam wa lahum adhabu alhariq, huku hatofika mja kwa sharti kwamba anatubu. Ikiwa ni hivyo basi Al-Ghafur inafungamana na aya ile innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minati thumma lam yatubu, kwa sababu huenda mtu ikamjia katika nafsi yake kwamba mimi yote niliyoyafanya yale, nimeua watu 1000, 2000, 3000, kweli mimi nitakubaliwa? Kweli kasema tutubu, lakini kweli nitakubaliwa mimi? Inawezekana mimi ndo nikajisafisha makosa yangu niliyoyafanya, au bora liwe litakalokuwa nimalize tu, niendelee kuua wengine, nibaki katika sifa hii hii, ili awe katika raja, kutegemea mazuri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaletewa sifa hii Al-Ghafur, liwe kubwa litakalokuwa, umeua, umedhulumu, umekula riba, umezini, kosa lolote ambalo linahesabika ni kubwa, na lewa, basi mja huyu asikate tamaa, kwa sababu yupo Al-Ghafur. Kwa hiyo aishi katika mlango wa raja, kutarajia mazuri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na yeye mwenyewe katangaza wazi wazi kwamba anasamehe makosa yote isipokuwa kushirikishwa. Kushirikishwa tu, hilo jambo hilo kaliwekea kidogo hudud, mipaka na masharti mengine. Yote yaliyobakia anakubali tauba, kuomba msamaha. Msamaha atakaouomba mja, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamkubalia, lakini kwa masharti. Msamaha huo sio tu mtu aseme kwa sababu Allah al-Ghafur basi wacha nifanye kisha nitarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nia hii mtu akiiweka haitakiwi, ni batil. Kwamba leo tumesoma anna Allah al-Ghafur, kwamba tukifanya jambo lolote kubwa atatusamehe, kwa hiyo wacha nikale riba kisha nitaomba msamaha. La, Hiyo haikubaliwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Sharti liwe in takunu salihin fa innahu kana lilawabina ghafura. In takunu salihin, ikiwa mmekuwa wema, basi yeye lilawabina ghafura, kwa wale wanaorudi kwake ni msamehevu wa makubwa. Wa inni la ghaffarun, ni msamehevu, ni mwingi wa kusamehe, na samehe mara kwa mara, lakini kwa masharti. Liman taba, kwa yule ambaye ametubu na amerudi kweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa amila salihan, liman taba wa amana, akaamini kabaki katika imani, kwa maana kwamba anayadhihirisha yale ambayo anayaamini katika moyo wake. Ya'mal salihan wa amila salihan thumma ihtada, kisha akabakia katika uongofu. Atubu kama akafanya jambo, kisha imani yake ionekane kwa vitendo, atende mema, amila salihan thumma ihtada, abakie katika uongofu. Hapo yeye Allah akajitangazia kwamba yeye ni Tawwab Ghaffar, ni mwenye kusamehe mara kwa mara. Hivyo hivyo katoa wito, nida, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Sema uwanadie nida, wito kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu ambao wamefanya israfu, kuzidhulumu nafsi zao. Asrafu ala anfusihim, hawakuzitunza nafsi zao. Kuna ile kad aflaha man zakkaha wa kad khaba man dassaha, hawa wameingia kwenye das an-nufus. Kwa hiyo asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwa al-ghafuru ar-rahim. Kwa hiyo nida, wito umetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, unanadiwa kwamba yeyote yule ambaye kafikia hadi ya kwamba nafsi yake yeye kachupa mipaka na Allah subhanahu wa ta'ala, basi asikate tamaa, aishi baina arraja, aishi katika matarajio ya kumtaraji Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye al-Ghafur, dhambi iwe itakavyokuwa yeye anaisamehe, lakini kwa masharti. Asiweke mtu nia kabla ya kufanya jambo kwamba mimi nalifanya kisha kuna raba nitafuta kwa sababu Allah al-Ghafur. La, ikiwa amelifanya kwa kuteleza, kwa maumbile ya kibinadamu, limemponyoka, labda alikuwa hana elimu nalo, kashalijua, hapo Allahu Ghafurur Rahim, lolote atakalolifanya basi Allah atamsamehe kwa sharti kwamba arudi kwake yeye tamaman, kiukamilifu, sio arudi nusu nusu, kwamba labda ikija Ramadhani najisafisha, nitakaa itikafu, nitasimama qiyamul layl, nitasali tarawihi zote, nitamaliza msahafu mara 5, mwezi mzima nitakaa msikitini. Kisha akisikia tu umeandama watu wanapiga takbira, tayari kajiwekea mingine baada ya hapo kwamba sasa kuna viwanja vya kujirusha, kuna huyu haingii katika hili. Ikiwa ni hivyo, atakuwa anamcheza shere Allah subhanahu wa ta'ala, kama anafanya utani na Allah subhanahu wa ta'ala, na katika jambo ambalo halipendi hilo. Ndio maana akatangaza mwanzo, inna batsha rabbika la shadid, nguvu zake kali sana, kifanya maskhara naye hakutoi. Kwa hiyo wa huwa al-ghafuru, yeye ni mkubwa, ni mwingi wa kusamehe madhambi makubwa makubwa yoyote. Kwa hiyo mja anatakiwa aishi katika raja ya kutegemea zuri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii inafungamana, sifa hii inafungamana na ile aya innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minati thumma lam yatubu. Akitubu asikate tamaa, badala yake akimbilie kufanya tauba, kwa sababu Allah ghafur. Lakini upande mwingine, innal ladhina amanu wa amilu salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alwadud, anawapenda waja wake, yeye ni mpenzi wa waja wake. Kwa hiyo kawaandalia Haya mambo huko akifika, lakini kabla ya kufika huko, huku pale walipotezwa nguvu pia aliwaachia kuonyesha uthibiti wa imani zao kwa maslahi yao, kwa sababu ya mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, Alwadud. Kwa hiyo wa huwa alghafuru alwadud, kutajwa kwake hapa hizi aya au aya hii, kukaa kwake sehemu hii ni kutokana na mtiririko wa zile aya tangu nyuma kule, inna alladhina fatanu almu'minina walmu'minati thumma lam yatubu inna alladhina amanu wa amilu salihati inna batsha rabbika lashadid innahu huwa yubdi'u wa yu'id. Yote haya yako baina khawfin wa raja. Kwa hiyo fi raja, yule ambaye labda kachupa mipaka basi ajue Allah ghafur, na yule muumini ambaye yeye katulia moyo wake kwa iman basi ajue kwamba anna Allaha alwadud wa huwa alghafuru alwadud, na yeye ni mwenye kusamehe dhambi kubwa na ni mpenzi wa waja wake, au na yeye ni mpendwa na waja wake, au na yeye ni ambaye anawafanya waja wake wapendwe ulimwenguni na huko akhera. Yote hayo yanakubalika katika neno alwadud. Kwa hivyo wafasiri wanasema hii aya hapa faida yake kuwekwa hapa kabla ya kutajwa sifa mbili ambazo zinalingana na ile al-khawf, ni kuwafanya waja wote waumini na wasiokuwa waumini wote kwa ujumla iwe makimbilio yao pekee ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio mwingine. Wale waliokuwa sio waumini ambao wamefanya ya kuyafanya katika huu ulimwengu, kila aina ya maovu wameyafanya, basi hao wasikate tamaa labda eti kwamba mimi nikionekana kwamba nimetubu watu hawatoniamini, watu watanisema vibaya, watasema labda kuna kitu nakitaka. La, huku si lako tena kuliingilia, vipi watu wanaona, vipi wanakuzungumzia, vipi haikuhusu tena huku, kwa sababu wewe umefungamana baina yako wewe na Ar-Rabb, Mola wako. Ukishakutubu huko, yeye ni wadud. Tauba yako, kurudi kwako kwake yeye, huenda kwa sababu yeye ni wadud akakufanya wewe ukapendwa na wengine. Kwa hiyo sio mtu akakata tamaa kwamba mimi bwana nimefanya kufanya, nikitubu mimi nikaonekana naingia msikitini, nitaonekana kuna jambo nalitafuta, labda nitaonekana jasusi, naenda kusikiliza watu wanasema nini, au kuna kitu nakitaka katika jamii, kwa hiyo najipendekeza nionekane nini. Mtu atasema si muhimu katika haya maisha, bali nini Allah anakitaka na nini unakifanya kwa ajili yake ndio muhimu. Kwa hiyo ni Ghafur Alwadud kwa yeyote yule ambaye labda anajihisi kachupa mipaka, basi asikate tamaa, arudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, alafu amwachie yeye mambo. Watu watamkubali au hawamkubali si kazi yake yeye tena, wala asije akakata tamaa kwa sababu watu wanasema kitu gani. Hivyo hivyo kwa sisi waumini, Al-Ghafur Al-Wadud, sisi hatuna mamlaka ya kuhukumiana wenyewe kwa wenyewe kwa madhara ambayo tunaonana kwamba huyu motoni, huyu peponi. La, yupo mwenyewe Al-Ghafur Al-Wadud, waja wake wote anawapenda, wanaomwasi anawapenda, wanaomwamini anawapenda. Mtu anaweza akajiuliza, wanaomwasi anawapenda vipi? Wanaomwasi riziki zake zinaendelea kushuka, hakatishwi mtu riziki mpaka ifikie ajali yake ya kufa. Anamwasi lakini Allah anamfungulia. Anamwasi lakini pumzi zake anampa. Anamwasi lakini mambo mengi katika ulimwengu anamsakhirishia, yanakwenda. Ikiwa yote haya hayana dalili ya mapenzi, basi sijui aonyeshe mapenzi gani mengine, kwamba ukorofi wote anaofanya, lakini juu ya yote anapata neema kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni mapenzi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo waja wake wote, viumbe vyake vyote anavipenda. Sifatul wud ipo ya mapenzi. Ingelikuwa hawapendi basi hashindi kumuondosha mara moja tu, akamzuia riziki zake, hapati, kahangaika, akafa.
Lakini juu ya kuwa anamwasi, juu ya kuwa hamwamini, riziki zinashuka, maisha yanakwenda, pumzi anapumua, anatumia mambo katika mwili wake free of charge, kila kitu, moyo unapiga bila bili yoyote, pumzi zinakwenda bila bili yoyote anayolipa, wala haambiwi kwamba sema astaghfirullah, moyo upige. Min wuddihi, kwa sababu ya mapenzi yake kwa waja wake. Fahuwa alghafuru alwadud. Kwa hiyo sisi waja hatuna ruhusa wala hatuna mamlaka ya kuhukumiana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu ya madhahir. Wangapi ambao walikuwa wamechupa mipaka katika maovu lakini mwisho wakarudi, na wangapi ambao walikuwa wapo katika taa ya Allah na kumwabudu lakini mwisho ukawa mbaya. Al-umuru bikhawatimiha, mambo ni kwa mujibu wa mwisho wake. Kwa hiyo mtu hana mamlaka ya kusema huyu ana mwisho mbaya, huyu atakufa motoni, huyu mie nimedumu kwenye taa basi peponi. La, haya mambo yanaye mwenyewe ambayo anaendesha. Lakini kwa sasa hivi katika jamii yapo watu wanahukumiana wenyewe kwa wenyewe. Akionekana mtu labda pengine anavuta sigara, tayari mtu anamhukumu kwamba huyu atakufa nayo sigara ile. Hafanyi juhudi za kumuongoa yule, akampa maelekezo, akamrejesha asivute sigara, asivute bangi, asinywe ulevi, asizini, bali yeye tayari kamuingiza katika duara kubwa la kuangamia. Wakati mwingine mambo yanageuka. Yupo mtu namjua alikuwa mashallah mustaqim, mustaqim, yani ana imani yake kali. Akimwona kijana labda akapunguza ndevu tu kidogo hivi na kuwa mkali, anatoa hadithi, anatoa aya na imani, yani ni mtu wa mutashaddid, yani msimamo mkali. Na ilikuwa akiwanunia watu, bwana sikai na wewe, sikai na huyu, usinisogelee, kwa sababu labda yule yuko tofauti kidogo na yeye, yule hakuthibiti katika imani, yeye kathibiti katika imani. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kataka kumtia mtihani huyu kiumbe, yamebadilika. Ikawa sasa yeye mambo ya kupeana mikono wanawake na wanaume kwake kawaida, mziki unafaa, yani katoka juu karudi chini, na anadhihirisha wazi wazi bila hata uoga wowote kwamba labda wewe zamani ulikuwa shekhe watu watakusema vibaya. Wazi wazi anadhihirisha. Kwa hiyo huku alisimama katika iman, lakini maisha yanakwenda yanaendelea. Innahu huwa yubdiu wa yuid wa huwa al-ghafuru al-wadud. Huku usiingilie tena kwamba wewe ushaangamia. Huku hakuhusiani kuangamia au kutokuangamia, hakuhusiani na mwanadamu mwenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala katangaza kwamba dhambi iwe kubwa ya aina gani, mja tu mwenyewe akiamua narudi kwa Allah atampokea, na yeye anafurahi kumpokea mja wake. Kwa hiyo kuhukumiana kwa dhahir ni jambo ambalo si zuri, huenda likamrudi mtu baadaye kikawa kinyume chake, kisha inaleta mfarakano katika jamii. Mara moja hivyo hivyo nilifuatana na mwenzangu kwa katika masomo, nimetoka library na kwenda masafa kidogo kwenda kutafuta restaurant. Njiani tukapishana na kijana anavuta sigara. Tuko ndani ya eneo la chuo, lakini chuo sio chuo cha Kiislamu, ni chuo tu cha kawaida, university. Kila mtu kuna faculty tofauti tofauti, maengineer, manani manani, watu wa muziki wote wamo. Kapishana hivi, nikamsalimia yule kijana, assalamu alaykum warahmatullah. Akaniitikia vizuri, wa alaykum salam. Huyu nilofuatana naye imemghadhibisha, kwa nini mimi nimemsalimia huyu kijana? Hakuweza kuzuia zile ghadhabu zake, pale pale kageuka, kwa hiyo namsalimia, hafai kusalimiwa huyu. Hili jambo limemkera yule kijana mwingine alikuwa akivuta sigara. Unasemaje we, vipi? Kwa kuna mvutano kidogo, kiasi ambacho kapelekea huyu kijana sasa auingize watu wote waliokuwa wapo katika shepu kama hizi za istiqama na nini, wote hawana maana. Nyie ndo mlivyo, mkiona watu nini kama pepo yenu nyie, kama akhdh warad nini. Kwa nini nimetoa salamu kumsalimia mtu anayevuta sigara? Huwezi kujua, pengine salamu yako tu Inaweza baadaye kidogo ikamtia haya, baadaye akikuona ikakama nayo sigara kaificha. Inawezekana kidogo kidogo kaificha leo, kesho kimfuata tena, siku moja havuti, siku moja anavuta, hivyo hivyo, mwisho anaacha. Lakini kuhukumu kwa dhahir hii haihusiani na sisi, huenda baadaye tukavutana katika jamii tukatengana. Tuachie sifa ya kusamehe, sifa ya madhambi mtu kwa naye, hii ni hisabu yake baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kuwe ni muamala wake yeye, muamala hasana. Kavuta bangi, kavuta, kalewa, ni juu yako kumfikishia. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana. Ita, lingania katika njia ya Allah kwa hikma na kwa mawaidha mazuri, sio kwa kutupa maneno na kuhukumu kwamba wewe tayari motoni, wewe mimi peponi. La, huku tutakuwa tunaingilia sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo hatupaswi kuingilia. Yeye ni mwenyewe Al-Ghafur, katangaza yeye ndo Ghafur, anasamehe dhambi zozote zitakazofika, kwa sharti kwamba arudi kweli kweli mja. Akirudi hapo itakuwa ametekeleza wajibu wake na amempa Allah haki yake, na kisha kumpa Allah haki yake basi. Lakini mja asidhani kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mhitaji zaidi, kwamba anahitaji labda umkimbilie umuombe msamaha, njoo niombe msamaha. La, Allah si mhitaji. Akikusamehe hajakusamehe, akikusamehe hupunguzi kitu katika mulki yake, hakukusamehe huzidishi kitu katika mulki yake, bali ni mja ni mhitaji kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye ambaye anatakiwa atarajie, anyenyekee kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala neema au rahma au maghfira kutoka kwake. Nuh alayhi salam alivyolingania watu wake, moja katika mambo alikuwa akiwalingania, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, muombeni maghfira, rudini kwa Mola wenu, yeye hatokataa kurudi kwenu. Maanake hizo ni hatua za mwisho kabisa Nuh, kabla hakukata tamaa akashtaki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yote mlioyafanya hayo rudini kwa Mola wenu, innahu kana ghaffara. Na ukirudi hakuachi hivi hivi tu, kwa sababu yeye ni wadud, yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara waqad khalaqakum atwara. Hebu muombeni msamaha, rudini kwake. Mkimuomba yeye ni Ghafur alwadud, yursil samaa alaykum midrara, takunyesheni mvua, mvua itakuja na neema zake, mtavuna, mtalima, mtavuna. Wayumdidukum bi amwalin, atakupeni na mali, atakufungueni. Wabanin, na watoto. Wayaj'al lakum jannatin, atakujalieni mabustani na mashamba na makonde. Wayaj'al lakum anhara, na mito. Zote hizi ni neema kubwa kubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akauliza swala, ma lakum la tarjuna lillahi waqara, mna jambo gani nyie, mna kitu gani, mbona hamtarajii mazuri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Wameacha, hawajui kwamba Allah subhanahu wa ta'ala al-Ghafur al-Wadud, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe hata madhambi makubwa makubwa. Wingi wa aina gani yeye anasamehe, na kusamehe huko kutokana na mapenzi yake juu yetu sisi waja wake. Ingekuwa hatupendi, sijui tungeliishi vipi sasa hivi katika ulimwengu huu. Mambo yote hayo yanaendelea katika ulimwengu, maradhi, vita, ukame, mafuriko, yote hayo mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala yapo baina yetu na anatuhifadhi na haya mambo. Kwa hiyo tunatakiwa tuishi baina arraja fi raja, katika kumtegemea yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kutarajia mazuri. Mtu asikate tamaa kwamba mimi nimeteleza nilivyoteleza. Hakuna mwanadamu aliyekamilika. Kullu ibn adam khata, wote. Wa khairu khata'ina at-tawwabun, mbora wakosaji ni wale wanaotubu.
Wanaorudi kuomba maghfira kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi moja ametutajia hiwar, mazungumzo yaliyojiri baina ya Iblis na Allah subhanahu wa ta'ala. Iblis kwa jeuri zake na kibri chake alichukua ahadi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba la aqudanna lahum sirataka almustaqim, nitawakalia kidete, nitawasimamia kidete katika njia yako iliyonyoka, hafiki kwako, nitawakalia katikati. La ughwiyannahum ajma'in, wote nitawapoteza. Badala ya kuwaje kwako, nitawaonyesha njia nyingine, vichochoro vingine, watakwenda huko, watakuwa hawafiki kwako. Lakini mwenyewe Ibilisi mwenyewe akaweka exception, illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa waja wako waliokuwa mukhlasin, hawa waliokuwa wamethibiti, wana ikhlas kabisa, hawa tayari mimi siwawezi. Kwa Iblis hawa kakosha mikono, hawa hana shida, hawawezi hawa tayari. Vipi hili kundi kubwa ambalo litakuwa halimo katika ibadul mukhlasin? Watawezwa na Iblis bila shaka, watatolewa katika njia, ndio itakuwa basi tena washaangamia. Iblis, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna shaytana qala, hakika ya shaitan ambaye ni Iblis amesema kumwambia Allah, wa izzatika ya Rabbi, mwenyewe anakiri wa izzatika ya Rabb, kwa utukufu wako na hapa, kwa utukufu wako ewe Mola wangu. Kibri cha hali ya juu hichi. Wa izzatika ya Rabb la abrahu ughwi ibadaka ma damat arwahuhum fi ajsadihim, sitoacha kuwa ghururi, kuwapoteza waja wako maadamu roho zao zimo katika viwiliwili vyao, sitoacha. Madhali yuko hai, basi ajue kwamba vitimbi vyangu vitamkuta tu, illa ibadaka minhumul mukhlasin, wale mimi siwasogelei, siwawezi. Lakini hawa wengine maadamu roho zao zimo katika viwiliwili vyao, sitoacha. Anachukua ahadi mbele ya Allah kwa kuapa biizzatik, kwa utukufu wako, sitoacha mimi kuwapoteza hawa maadamu wako hai. Qala Rabbu, akasema Allah subhanahu wa ta'ala kumjibu Iblis, wa izzati wa jalali, na mimi hivyo hivyo naapa kwa utukufu wangu na kwa nguvu zangu, la azalu aghfiru lahum mastaghfaruni, na mimi sitoacha kuwasamehe maadamu wanadumu katika kuniomba msamaha. Wewe si hutoacha kuwapoteza, na mimi sitoacha kuwasamehe hao waja utakaowapoteza maadamu wananiomba mimi msamaha, maadamu staghfaruni. Ikiwa watadumu katika kuniomba msamaha, basi hata ufanye nini katika kuwapoteza watarudi. Na mimi kwa kuwa alwadud na wapenda waja wangu, nitawasamehe. Nikishakuwasamehe, wewe umempata nani? Huna uliyempata. Sasa itakuwa ibadi almukhlasin, wale umeshindwa, hawa uliowaweza na warejesha kwa kuwasamehe. Akisema tu nisamehe ya Rab, kwa masharti, lakini yale sio kwamba mtu aseme tu astaghfirullah alafu kakaa barazani la, hiyo sio, haikubaliki, sio hiyo. Maadamu astaghfaruni, kwa maana ya kwamba yametekeleza yale yale masharti, taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada, manne, basi nitadumu katika kumsamehe. Ama ikiwa anafanya ucheza tu astaghfirullah astaghfirullah, alafu jicho linakwenda likirudi, mali za watu zinachukuliwa, dhulma inaendelea, istighfar hiyo sio istighfar ambayo inaitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu atakuwa haingii katika hili kundi la watakaosamehewa. Wakidumu katika kumsamehe yeye, kutaka msamaha yeye kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah hatoacha na yeye kuwasamehe. Kwa hiyo Iblis kachukua ahadi na Allah naye kachukua ahadi. Nani katika hao wawili ahadi yake ina nguvu? Bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, swala limeulizwa hapa, Allah subhanahu wa ta'ala anapokea toba mara ngapi kwa kosa moja? Mfano mtu kafanya kosa tuseme la wizi, Kaiba, jambo sio zuri, akatubu kwa kosa lile, lakini subhanallah, baadaye ikamchukua tena akateleza katika wizi. Hapa inategemea sasa kufanya tena. Kama kateleza kwa ghafla, imempitikia ghafla, sio kwa kukusudia, basi Allah subhanahu wa ta'ala ghafurur rahim. Lakini ikiwa kakusudia kwamba nitafanya alafu nitatubu, kafanya kosa kwa kukusudia kwamba mimi naiba na kwenda hasa naiba kisha nitatubu, hili Allah subhanahu wa ta'ala hapokei toba kutoka kwa watu kama hawa, kwa sababu wamekiuka masharti. Illa man taba wa amana wa amila salihan faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Taba wa amila salihan, kafanya. Lakini ikiwa katubu kisha akaja kufanya ovu kwa kusudia, amila salihan haipo. Kwa hiyo huyu tauba yake wallahu alam, sijui kama Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe. Ghafur kwa yule ambaye atakuwa masharti manne yametimia. Hivyo hivyo kwa kumalizia katika aya hii, wa huwa al-ghafuru al-wadud, wafasiri anasema ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala, tuliwahi kusema tukisoma suratul A'la, sabbih isma rabbikal a'la, kuna sifat al-kamal au sifat al-jalal na sifat al-jamal. Al-jalal ni zile ambazo zake yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, haruhusiki mja kuziingia, kujipamba nazo. Na kuna sifatul jamal ambazo hizo waja tunaruhusika kujipamba nazo. Hizi al-Ghafur al-Wadud ni sifa ambazo wanadamu tunatakiwa tujipambe nazo, kuwa tunasameheana wenyewe kwa wenyewe na kuwa tunapendana wenyewe kwa wenyewe. Ni sifa mbili hizi ambazo tukijipamba nazo tutatengeneza jamii ambayo itakuwa ina mapenzi ndani yake na ina umoja ndani yake. Isiwe mtu labda akakosewa, mtu kukosewa na mwenzake ni jambo la kawaida katika maisha yetu. Kumkosea mwenzako, ima umemuudhi kwa neno au kwa kitendo au kwa jambo lolote. Atakayeudhiwa, atakayekerwa, atakayekosewa, basi awe mwepesi wa kutoa msamaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa katika hadithi yake, la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalathi layalin yaltaqiyan fayu'rid hadha wa yu'rid hadha wa khairuhum alladhi yabda'u bisalam. Haifai, si halali kwa Muislamu kumhama mwenzake zaidi ya siku tatu. Wakaonana, kila mmoja akawa anampuuza mwenzake, yu'rid hadha fayu'rid hadha. Na mbora wao katika hawa wawili ni yule ambaye ataanza kwa salamu, atamsalimia mwenzake kutaka safh, kutaka mambo yaondoke, yamalizane, amalize. Ama mtu kuweka kinyongo akasema mimi simsemeshi maisha, si kwangu asije maisha, haya mambo hayatakikani kwa mu'min ambaye anatakiwa ajipambe na sifa hiyo. Hata kusamehe kwa jambo dogo tu, jambo dogo tu mtu anashindwa kusamehe. Mara moja nilitokezea nikaona ajali pale maeneo ya Mombasa pale, nilisimama gari pembeni, nimekaa, ikatokezea gari inatoka pembeni ya barabara inarudi reverse kuingia barabarani. Gari moja ikasimama kumpisha itoke ile gari ipate kwenda, kasimama akatoa na ishara kwamba walikuwa huko nyuma kuna gari huku, lakini akatokezea hawa bodaboda, kuona gari imesimama, yeye hakutaka kusimama, akapita mkono wa kushoto, ghafla, mwendo mkubwa, ghafla akakutana na gari nyingine ndogo, sio narudi reverse, nyingine imesimama pembeni mkono wa kushoto. Katika harakati za kuikwepa akaiparuza kidogo, kisha akaivaa ile gari inakuja reverse ile kidogo, ikafanya ufa kwenye taa stop light ya nyuma. Gari ni Mercedes, Mercedes mpya inang'ara, namba zake mpya, ikafanya crack, imepasuka kidogo ile taa ya stop light pembeni kabisa. Anaendesha ni kijana mdogo, labda miaka 23, 24 mpaka 25. Yule kijana akashuka, namna aliyoshuka nikadhania kwamba Atamsaidia yule kijana. Sasa anaendesha bodaboda ni mtoto kijana labda miaka 19 au 20, hana chochote, hana leseni, hana chochote. Akashuka kijana lakini alikuwa akisema kwa namna ya kejeli, vipi nikupeleke hospitali, sikupeleke, kaa pembeni, utanilipa au nikulipe? Namuuliza yule kijana. Maskini yule kijana akahumiwa, jambo hakulitegemea, akakaa chini hivi. Yule aliyegongewa gari yake ya mwanzo ile imeathirika zaidi kuliko hata hiyo ya pili, kwa sababu imebonyea kabisa. Yule hakuwa na habari, kaja pale, salama salama, akaangalia kidogo kaondoka. Wala hakusema alipwe wala nini, kaondoka. Huyu kijana sasa anamwambia yule mwenye boda boda, twende ukanitizamie, twende tukatizame gari ile nini kimeharibika. Akafika pale ikawa ni taa tu ile kidogo ime. Yule kijana mwenye gari akakamata kiuno hivi, anamuuliza yule kijana mdogo maskini hajui hata maisha yanakwenda vipi. Imeharibika hapa taa, utanilipa? Ila hawezi kusema chochote, kahumiwa kabisa. Nikasogea mimi nikamwambia msamehe. Nimemwambia neno hilo tu, msamehe. Nilikuwa nimesimama nyuma ya mgongo wa huyu kijana. Akageuka hivi kwa nini zote kabisa. Akaniuliza unasemaje bro? Nikamwambia tena msamehe. Nimsamehe, naye msamehe. Unasema nimsamehe? Naam, msamehe. Unasema kwa unajifahamu kwa akili zako? Nikamwambia naam, nasema kwa akili zangu. Unaniuliza mimi sasa, unajua thamani ya taa hii? Nikamwambia sijui kusema kweli. Hii si chini ya dola 500. Nikamwambia msachi huyu kijana anayo 2000 hapo mfukoni. Hana chochote yule kijana pale. Naambia unasema dola 5000, dola 500, wewe huna, wewe mwenyewe mwenye hii gari unasema huna. Huyu mwenye hili boda boda msachi hapo kama nayo 2000. Si sawa sana kuwa unatia maji kwenye pakacha tu, maana yake hiyo dola 500 utakuwa huna. Msamehe yaishe. Zikapigwa simu pale, njoo na askari na nini na nini, mimi nimeondoka. Baada ya wiki moja nikaikuta ile gari njiani iko vile vile, haijatengenezwa, hajasijui kama wamesameheana au vipi. Kitu kidogo kidogo tu. Lau angelipewa pale dola 500, sijui inge kasoro nini, na gari inakwenda inatembea, taa inaonyesha. Akhi, kumsamehe tu mwenzako. Leo dogo limekukuta, kesho unaweza ukafanya wewe ukaua, ukavunja kitu chenye thamani kubwa zaidi ya hivyo. Pengine kwa kusamehe kwako dogo tu, na hili kubwa pengine unaweza ukasamehewa mwenyewe ukashangaa, kanisamehe, akakusamehe kwa sababu kule ulisamehe na wewe. Kwa hiyo hii Ghafur alwadud, hii kusameheana na kupendana ni sifa ambazo sisi waumini min sifati aljamal natakiwa tujipambe nazo. Sio mtu akajiona tena akashafika. Sisahau innahu huwa yubdiu wa yuid. Leo nalo Mercedes, kesho utakuwa huna tena. Mwenye bodaboda atakuwa na Mercedes, wewe utakuwa na bodaboda. Subhanak Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma wa la tad'a fina wa la ma'ana shaqiyyan wa la mahruma. Allahumma 'allimna ma lam na'lam wa fahhimna ma lam nafham, innaka antal rabb wa antal hakam wa anta ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.